Wananchi wa Shehia ya Kisongoni mkoa wa Kaskazini Unguja wametakiwa kushirikiana na watendaji wa utafiti wa kutathmini mpango wa pili wa kunusuru kaya maskini ili kuiwezesha serikali kupata taarifa sahihi kwa mipango ya maendeleo ya nchi. Wito huo umetolewa na Kaimu Mtakwimu Mkuu wa Serikali Mashavu Hamisi Omar huko Shehia ya Kisongoni Kaskazini Unguja wakati alipokuwa katika ziara ya kuangalia utekelezaji wa zoezi hilo kwenye baadhi ya maeneo ya utafiti katika mkoa wa Kaskazini Unguja.
Kwa hiyo tunazishukuru kwanza kaya zote zilizochaguliwa ambako kwa sasa wameweza kuitikia wito wetu na kushirikiana na sisi na kutoa taarifa za uhakika na sahihi, na zile ambazo zitachaguliwa tunaziomba nazo pia ziendelee kushirikiana na sisi na kukubali kutenga muda wao, kwa sababu ni muda kidogo tunachukua katika kuhojiana. Kwa hiyo tunapenda pia kuwaomba ile muda wao mdogo ambao sisi tutakuwepo watupe taarifa sahihi na taarifa makini. Sasa kuna taarifa ambazo tunahitaji, hasa hizi taarifa za watoto za kuzaliwa na mambo mengine. Kwa hiyo tunaziomba kaya wawe nazo karibu, kama mtu hakumbuki hata umri pengine ya watu wakubwa ambao wamo katika kaya, kwa sababu tunataka umri wao. Unawezekana hata kama vitambulisho vya Tanzania, kitambulisho cha Mzanzibari, kitambulisho cha wapiga kura, kwa sababu vitambulisho vyote pia bado vinakuwa na tarehe za kuzaliwa. Kwa hiyo pia zile zinakuwa ni kumbukumbu nzuri ambazo zitatusaidia taarifa zake katika kufanikisha utafiti wetu huu.
Upande wake, mratibu wa utafiti wa kutathmini mpango wa pili wa kunusuru kaya maskini kwa upande wa Zanzibar, Asia Hassan Musa, katika kuzungumzia utafiti alikuwa na haya ya kusema.
Kwani kupata taarifa hizi ndizo ambazo zinaweza kusaidia katika kutathmini, kwa sababu awamu hii ya utafiti wetu tunatathmini hizi kaya kabla hazijapokea ruzuku ya aina yoyote. Kwa hiyo tunataka kuangalia, je, kwa sasa hali yao ya maisha ikoje, lakini pia baada ya kupokea hii ruzuku tutawapitia tena na kuangalia improvement yao kutoka hatua ya mwanzo na hatua ya pili. Kwa hiyo niwaombe wananchi wanaopitiwa na makarani wetu kutoa taarifa ambazo zitakuja kutusaidia katika kufanya hiyo tathmini.
Naye msimamizi wa utafiti wa mkoa wa Kaskazini Unguja, Kazija Said Hamis, aliushukuru uongozi mzima wa mkoa wa Kaskazini Unguja na wananchi kwa ujumla kwa ushirikiano wao wanaouonesha wakati wa kutekeleza zoezi hilo kwa lengo la kupata taarifa za kunusuru kaya maskini kupitia mradi mkuu wa TASAF nchini.
Kufanikisha kazi hii wapo watu wengi ambao wanajitahidi kufanikisha. Sheha tuko naye jana mpaka leo anajitahidi kutupeleka. Viongozi wetu wa kitaifa wapo wanatembelea. Kwa hiyo hayo yote yanatuhamasisha sisi kuweza kufanya kazi vizuri. Tunashukuru sihaba, alhamdulillah. Na katika kutekeleza kazi hizi kuna jukumu la wananchi ambao wao wanatakiwa wawepo kuweza kuhojiwa. Tunawashukuru sihaba wapo.
Mpenzi mtizamaji wa OCGS Channel, ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.